Lakini hawatoi huduma vizuri kwa wananchi kwa sababu na wao wametelekezwa na serikali zao. Mtumishi bila ya kula rushwa atastaafu hajajenga kabisa. Mishahara midogo, wanapata hasira manesi, wanawatukana wazazi kama hawana akili vizuri. Sisi CUF kwanza tutaboresha maslahi ya watumishi wa umma. Tutaondoa kikokotoo kwa wale wa Jamhuri ya Muungano ambao wanakatwa kikokotoo, lakini tutatengeneza sheria za kumfanya mtumishi wa umma awahudumie vizuri wananchi wake. Kama tumempa maslahi yake, sasa kwa nini tena wafanyie jeuri wananchi? Watapunguza jeuri kwa sababu tutawapa mishahara minene, na ikiwa hawatofuata sheria tunazoziweka tutawaweka pembeni. Sasa hivi hawajali, anakuambia hizo 50,000 zako hata ukinifukuza kazi si poa tu. Lakini ukimpa mshahara mzuri, kwanza utamwongeza hamu ya kufanya kazi, lakini la pili atajali kazi yake, atachunga kazi yake. Na hii tunashuhudia hata katika sekta za private na sekta za serikali. Watu wanaofanya kazi katika sekta za private wanawajali wateja wao, kwa sababu na wao waajiri wao wanawajali. Lakini sekta za serikali hawawajali waajiriwa. Unakatwa pensheni, unafanya kazi miaka yako mpaka unaitaka serikali mara moja isimamishe unusaji wa mbwa katika mizigo ya Wazanzibari. Kama wameshindwa kutuletea skani, hawataweza kutuletea mabadiliko Zanzibar ya kiuchumi. Kama wameshindwa kutuletea skani, hawataweza kutupa afya bure. Kama wameshindwa kutuletea skani, hawataweza kutupa elimu bure kwa watoto wetu. Tunaitaka serikali hii iheshimu dini zetu. Sisi ni Waislamu, tuna miko yetu. Mabegi yasiendelee kunuswa na mbwa na kututilia najisi. Huo ni mwiko kwa Waislamu. Waheshimiwa, na nasikia mpaka ndani ya mabegi mbwa anatoa kwa meno yake. Huu ni udhalilishaji kabisa, ni udhalilishaji uliopindukia. Tunawaambia mamlaka husika kama hawana taarifa waende kwenye bandari ya Mkoani wakashuhudie.